Ule wa negative umekuwa tofauti. Na kwenye orodha ya vipimo ukienda kusoma utaona majibu haya yanasemaje. Nikakaa, akaja binti na yeye ambao utaona vipimo vyake nitaviweka, kapima, majibu vile vile yametoka vipimo 7, inasema wiki, vingine majibu yake yako tofauti. Hili ni boksi zima la vipimo lenye kila kitu na liko ndani ya muda, majibu yametoka tofauti. Kwa nini cha kufanya? Nimewasambazia dawa watu hao, na amekuja tena dada yangu mmoja hapa, yeye ni mjamzito, tumepima vipimo, wakati na kipimo chake maskini ya Mungu, na sisi tukachukua kipimo chetu akapima, majibu yametoka tofauti. Kipimo chake kimetoa majibu mengine, kipimo chetu kimetoa majibu mengine, damu hiyo hiyo moja. Nikamwambia dawa hii usiende kutumia, iweke kwa hata ukipona utaendelea kutumia kidogo kidogo ili tatizo lisirudi. Kwa maana hiyo majibu ya vipimo nayo ni changamoto, lakini sisi tunaamini tunaweza na tutatumia njia hiyo hiyo kubadilisha. Sasa hawa wataopata dawa nimewaambia wabadilishe matumizi, watakuwa wanatumia kwenye uji na kwenye chai kirutubisho na 4A9 kuongeza kasi zaidi ili tupate mafanikio ya haraka zaidi. Kwa hiyo nimebakisha kama dozi 3, ataojitokeza na zihitaji tutazungumza, tutamkabidhi au dozi 1 au 2, zimebaki 3 tu. Lakini mimi kama T.R.Msigwa huwa sipendi kubadilisha kauli, naamini kirutubisho na 4A9 Charmin T ndio suluhisho la kutosha kwa mtu mwenye virusi vinavyoleta ukimwi. Inawezekana akachelewa, naomba avumilie, lakini aendelee kutumia pasipo hofu, atapata mafanikio, kwa sababu hata hizi dawa zingine ambazo tunapewa hospitali bure tunatumia maisha yetu yote. Nimeona watu ni miaka 8, nimeona watu ni miaka 30, nimeona watu ni miaka 20, nimeona watu wana miaka 2 3. Hakuna kundi sijaliona hapa kwangu. Watu wote nimewaona na nimeona wanavyopata madhara tofauti tofauti. Kuna mwingine anatetemeka mwili mzima baada ya kula hizo dawa, mwingine amevimba tu tumbo, damu inakauka, mwingine amepata stroke. Kwa hiyo nakutana na watu tofauti tofauti, lakini bado naamini suluhisho ni dawa ya 4A9, kirutubisho cha T. Kwa hiyo ningewasihi tu wavumilivu, na bahati nzuri kwenye watu 80 ni watu 3.